Mzee wa fact tayari ameshaona mambo ambayo yametendeka humo ndani, basi tunatarajia kupata fact kutoka kwake. Bwana Mr. Pimbi, vipi?
Safi safi, mambo ni aje?
Unyemo ni mwingi.
Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Naona umewahi bwana, umeona matukio yote.
Muhimu kuwahi, na ukizingatia nafasi yangu ni muhimu sana kuwahi ili kuweza kushuhudia kile kitu ambacho tumekuwa tukisubiri kwa hamu kubwa. Kwa hiyo jambo limetokea na kila mtu ameliona. Kwa kweli ni album kubwa sana, na hii inamaanisha umeona kwa nini tumesubiri kwa hamu kubwa sana. Lakini pia hakuna mtu alikuwa anaamini kama rais anaweza akafika. Kila mtu alikuwa ukizungumza naye anajaribu kukatisha tamaa, anakwambia rais hawezi kuja, atatuma mwakilishi wake. Kwa hiyo rais ametuunga mkono, ametupa mkono sana wasanii na ametupa moyo sana wa kufanya kazi. Kwa hiyo imebaki ni kazi kwetu sisi wasanii kuhakikisha tunafanya kazi nzuri, kumbe chochote kinawezekana. Kwa hiyo hili ni jambo jema na tunamshukuru Mungu. Tuendelee kupambana wasanii ili kesho iwe zamu ya Pimbi, kesho kutwa iwe zamu ya mtu mwingine, ili sisi sote tuweze kufanikiwa. Ndio lengo mama hilo.
Okay. Umezungumzia kuhusiana kwamba watu wa kutegemea kufika kwake na wengi walitupia jicho kutokana na hii album ambayo anaenda kuachia siku ya leo. Kwa hiyo umepata nafasi kuweza kusikiliza album humo ndani. Ni sehemu ipi ya album au ni nyimbo ipi ndani ya album kwa kweli imekugusa na pia unaona kabisa hii imetendea haki album kuitwa Mama Samia?
Nyimbo zote ameziimba zimemgusa Mama Samia, zimegusa nchi, zimegusa Bongo Flava. Kwa hiyo hakuna nyimbo ambayo mimi nimesikiliza ikaniboa hata moja. To be honest, nyimbo zote ni nzuri, ni kali na zimebeba jina la album. Album ni MS. Umeona muziki wa Mama Samia, na ukisikiliza alichokuwa anakiimba, alikuwa anaimba jitihada ambazo rais wetu mpendwa Mama Samia, namna ambavyo anapambana, lakini pia namna ambavyo yupo karibu na wasanii wa sekta zote, michezo na vitu kama hivyo. Sio rahisi kumpata rais ambaye anaweza akawa karibu kiasi hiki na wasanii, tukapata mialiko kama hii, umeona. Lakini pia rais akaalikwa na yeye akafika, sio rahisi, umeelewa? Kwa hiyo ukimpata mtu kama mama hivi, tunapaswa tumshikilie kwa mikono miwili, na jambo la kumshukuru sana Mungu kwa kweli.
Kuna wasanii ambao wamealikwa lakini bado hawajafika. Kwa upande wako wewe, wito huu unauonaje?
Huwezi kujua kwa nini mtu hajafika, kila mtu anakuwa na sababu zake, lakini mpaka imeandikwa confirmed tafsiri, wahusika walitafuta kila msanii na wakamshirikisha. Kwa hiyo neno langu mimi, wasanii, Harmonize ameamua kutoa tofauti zake, na ndio maana unaona kuna baadhi ya watu ambao hukutarajia Harmonize kuona akiwaalika, lakini Harmonize amewaalika. Tafsiri ni nini? Harmonize amekuwa, na hii inatokana na alivyotimiza miaka 30 mwezi wa 12 alizungumza, alisema natimiza miaka 30, nataka nikue, nataka nibadilike. Wale wote ambao ni maadui zangu nataka wawe marafiki zangu na wawe ndugu zangu. Na ameanza na
Nyie lifti zinaniponza naachwa huko.
Umependeza sana kwanza, hem tuanzie hapo kwanza.
Asante.
Hivi kwa sababu leo tumekutana hapa kwenye tukio ambalo limetukutanisha la Harmonize, uzinduzi wa album ya Mama Samia. Kwa ufupi kwanza, hem tuipe kwanza maua yake album, alafu then tuendelee na mambo mengine.
Kwa kweli sina mengi ya kusema zaidi ya hongera kwake alofanya. Nyimbo tumezisikia na tumezifurahia. Ni jambo kubwa sana kwa msanii mkubwa kufanya kitu kama hicho. Tumpongezeni tu jamani.
Tukio la leo inaweza likawa la kihistoria, ukiangalia limetukutanisha wote, lakini pia uongozi, serikali, Rais pia Samia amekuwepo hapa. Ni moment gani ambayo imekuvutia sana Z Cute?
Kwa kweli kwa anavyotuzungumzia wasanii kwa ujumla, hajaweka kitengo kwamba wasanii fulani fulani fulani, hajataja majina, lakini ameweka wasanii ambao wote katujumlisha kwenye kila engo. Yeah.
Hivi performance pale ame perform na nyimbo zake mpya ambazo zipo kwenye album. Nyimbo gani wewe ambayo imekugusa, yani umeipenda ukasema da kweli hapa ameona amepop?
Ni mwanamke ni mtu na nusu.
Mtu na nusu.
Yeah.
Hivi Harmonize anaweza kaa yani katika ile list ya wasanii wako ambao unawapenda na unafuatilia sana ngoma zake, Harmonize anaweza kaa mtu wangapi?
Jamani, hata ungekuwa wewe uzaliwe Mtwara, uishi Mtwara, usimpende kaka yako, ulisikia wapi?
Kwa hapo ni hapo tunaenda kindugu.
Lazima ni wa njia moja, yani tofauti na kindugu jamani, anafanya vizuri na pia ni ndugu. Yeah.
Vipi shemeji yetu kwa
Nani?
Tawa?
Mtamuulizani mwenyewe, sio kwa nini mnaniuliza mimi.
Unajua mambo yanayoendelea sasa hivi bado hatujaelewa. Hem tuweke wazi.
Yeah, na siwezi kuzungumzia jamani, leo ni siku ambayo ya kusherehekea album ya kaka Harmonize Konde Boy na sio kitu kingine.
Lakini watu washakuzoea kwenye event kama hizi, lazima Tawa awe pembeni pale. Leo tumekuona kabisa.
Hey, we muongo, event gani nyingine uliona hivyo?
Sasa si ndo Mr na Miss.
Sio kweli, we nakuchamba mtangazaji, uongo, sio kweli. Event gani uliona?
Basi tuachane na hayo, tuzungumzie kwa ufupi kwanza. Ilikuwaje mpaka tena DM Instagram kule mambo kama hayo? Na kati tushakuzoea wewe The Cute vitu Vyako ambavyo unavifanya tu unaweza tukavisikia, lakini mpaka kwenye pegi za udaku. Ilikuwaje mpaka wewe mwenyewe sasa ukaandika zile nyaraka kule Instagram?
Leo tumeandikiwaje hapa? Konde 00 mziki wa mama.
Tumalizie kwanza hilo, tushazungumza tayari.
Kwa hiyo tuendelee tu kuenjoy mziki wa mama jamani. Yeah. Amekuwa inspired, anatu inspire wadogo zake kaka Konde Boy. Kwa hiyo tuendelee kusikiliza album ya mziki wa mama.
Kwa sasa hivi single again.
Sijui, lakini tuendelee kusikiliza album jamani. Si asante, nashukuru. Tayari maswali yameisha.
Tumalizie kidogo, tuweke wazi.
Hapana.
Mashabiki wanatamani kujua, lakini wanatamani kufahamu.
Wazi ndo hivyo, wazi.
Unajua wanakufuatilia sana, hata ukiangalia sasa hivi recent project yako hii mpya.
Ni kweli. Kitu cha kuwaweka wazi ni hivyo tu, tuendelee kusupport mziki wa mama. Basi. Hamna kitu kingine.
Umekataa kutuambia.
Hayo mambo ya mahusiano jamani, hadi kichwa kinauma. Nitaongea nini mimi swala la mahusiano? Kama uliona mitandaoni, na maana nilimaliza pale pale mitandaoni. Ukiniuliza tena unanichanganya, mwenyewe nishasahau mpaka muda huu.
Ushamsahau kwa mtaa.
Nishasahau nilichokiandika. Wewe unamsahau mtu vipi uliishi naye? Sijamsahau yeye, nimesema nishasahau nilichokiandika. Kwa hiyo nataka nidanganye niseme nimemsahau mtu na sijamsahau ndugu yangu.
Amekutafuta lakini umeyamaliza.
Ya nini? Tuyamalize wapi na nitafute mie wa nini? Kwa hiyo
Ulikuwa mtu wake wa karibu, mpenzi wake.
ni kweli, lakini mimi naona tu tuendelee kufanya
Kwani tusiongelee kwa hivi, huoni kwa unawapa watu mambo ya kusema kila siku, wanatamani kujua kipi kinachoendelea.
jamani, sasa binadamu si tumeumbwa kusema mwenyewe, kuna watu nawaua kila siku ya Mungu, sembuse wao kusema kawaida.
Tungemaliza utata tu sasa ile ile tujue, yani kwamba shida ilikuwa nini na Konta
Utata gani? Mimi siwezi kuzungumzia hilo swala jamani, uongo dhambi. Hapa tupo kwenye, yani kwanza issue yenyewe ya mama, tena ulete mtu wa mapenzi, wewe uogopi?
kashachukua jitihada zozote kukutafuta, labda ameamaliza.
Mimi sijui, mimi mwenyewe hata sielewi. Sijapotea, ananitafutaje jamani? Natafutwa. Sijapotea mimi, ananitafutaje?
Okay, kwa kumalizia sasa, una chochote cha kuambia mashabiki zako ambao wameumizwa na?
Asante. Kwa kumalizia, mimi naitwa Zcute, napatikana hapa hapa Tanzania. Yeah, na Instagram yangu hivyo hivyo Zcute, waendelee kunisupport na kusubscribe my YouTube channel. Asante sana.
Asante.
Haya.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.